Na wale wanaotukana tukana wa yale mataifa yale, wale mataifa wanaotukana, mimi niwaambie, tunasoma wanachokiandika, tunasoma wanachotukana. Na yule aliyehamasisha maandamano amekiri kwa mdomo wake kwamba kuna taifa moja limetusaidia. Kafungiwa fungiwa maakaunti yake, anasema na lile taifa lililotusaidia na wenyewe wapaze sauti, waendeleze fujo, waendeleze vurugu kwenye nchi yetu. Watanzania, amkeni! Hilo sio jambo la uchaguzi, hilo wala sio jambo la vyama, ni rasilimali. Ninyi hamjawahi kufuatilia hapa Afrika muone mambo yanavyofanyika. Ukiona chui anamshambulia mchungaji, lengo lake sio mchungaji, ni wale kondoo. Rasilimali. Ndio maana watu wanaungana kwa nguvu yote ile, rasilimali. Wanatambua Tanzania imegundulika uranium, yamegundulika madini adhimu ambayo Tanzania itakuwa nchi ya kwanza Afrika, na mengine yako Songwe hapa yamegundulika. Tanzania itakuwa namba moja, na yale ndio madini yanayotafutwa duniani kote. Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 9 duniani na ya kwanza kwa Afrika. Na ninyi mnajuaga nchi zikigundua rasilimali, wale wanaomezea mate rasilimali wanafanyaga nini? Ili wazipate wanafanya fujo, na baadaye wanakuja kama wapatanishi, na baadaye wanatoa silaha, watu wanapigana, wao wanachota rasilimali. Walifanya katika baadhi ya mataifa hapa. Ninyi hamjawahi kuona? Ninyi mnachukulia mambo poa poa. Yaani Mwalimu Nyerere kaota tangu yuko kijana kwamba tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere pale. Rais Magufuli akasema tujenge, wale wakubwa wote walikataa. Yeye akasema tutajenga kwa fedha yetu ya ndani. Mradi ukaanza asilimia kama 27 hivi, Mama Samia akapokea. Zimetumika zaidi ya trilioni 6.5, mradi ukakamilika. Sasa nchi ina ziada ya megawati zaidi ya 2000 za umeme. Watu wanakaa, mwingine yuko sijui Marekani, mwingine sijui Afrika Kusini, mwingine sijui Nairobi, sijui wapi. Wanasema nendeni mkalipue na lile bwawa. Alafu na wewe Mtanzania unashangilia.